Teknolojia mpya ya mfumo wa akili bandia inatarajiwa kuanza kutumika rasmi nchini ikilenga kurahisisha utoaji wa huduma mbalimbali kijamii, ikiwa ni pamoja na kuwezesha kuzuia maambukizi hatari ya magonjwa ya binadamu na wanyama yanayojitokeza mara kwa mara. Kutoka Arusha, Mwanaidi Mkwizu anaripoti.
Utekelezaji wa matumizi ya teknolojia hiyo unasimamiwa na wataalamu kutoka Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela wakishirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia mradi wa akili bandia kwa maendeleo ya Afrika ambao tayari wamekutanisha watunga sera na watoa maamuzi kutambulishwa umuhimu wake.
Leo hii hususan tuko hapa kwa ajili ya kukutana na tunasema wale watunga sera na wafanya maamuzi katika ngazi mbalimbali za serikalini na nje ya serikali. Na lengo kwanza ni kuwapa kutoa ufahamu zaidi kuhusu teknolojia mpya ya artificial intelligence, kwa sababu tunaamini kwamba ili teknolojia hii iweze kushika kasi hapa nchini ama tuweze kunufaika na matunda ya hii teknolojia, ni vizuri kundi hili la watunga sera na wafanya maamuzi wawe wanaelewa kwanza teknolojia hii ni nini na manufaa yake ni yapi.
Katika kuangalia jinsi tutakavyotumia mfumo mpya artificial intelligence, kama tunavyojua tunaenda kutengeneza mifumo ambayo itakuwa inatoa habari mapema kabisa. Kwa Kiingereza tunasema early prediction, early diagnosis ya magonjwa mbalimbali, ya hali ya hewa mbalimbali na hata milipuko mbalimbali ambayo inaendelea hapa nchini. Kwa hiyo tukisema kwamba tukiangalia jinsi tutakavyoenda kuifanya hii solutions, tunatumia watu ambao wako katika jamii na viwanda.
Akizungumzia umuhimu wa matumizi ya teknolojia hiyo kwa wafugaji, mkurugenzi wa huduma za mifugo nchini Profesa Hezron Nonga amesema.
Sasa ujio wa hizi teknolojia za matumizi ya akili bandia ni kwamba zinaenda kuongeza chachu katika zile juhudi za kufikia malengo ya kidunia ya kutokomeza ugonjwa wa sotoka ya mbuzi na kondoo. Kwa hiyo ni kwamba utaratibu huu umekuja kwa wakati mwafaka, na serikali, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tunaunga mkono kwa 100%.
Profesa Ambrose Kesi ni mkurugenzi wa utafiti na huduma elekezi za jamii kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Sasa tukitumia teknolojia ya artificial intelligence inaweza kusaidia sana sisi walimu, watu watoa maamuzi, wataalamu katika nyanja mbalimbali katika kuleta mapinduzi ya maendeleo ya taifa letu.
Kwa mujibu wa wataalamu hao, mfumo huo wa akili bandia unaotumia kompyuta sio mbadala wa akili za binadamu, bali ni msaidizi katika kubaini na kuleta matokeo ya haraka katika mambo yanayoibuka ndani ya jamii ikiwemo milipuko ya magonjwa.